La pili ni kuhusu madarasa yetu. Shule zetu zimejengwa wakati wa mkoloni. Mimi nakumbuka kabisa. Ukiangalia kabla ya kupata uhuru, shule zetu zilikuwa zimejengwa na madhehebu ya dini. Lakini baada ya uhuru zile shule zikachukuliwa na serikali. Sasa shule zetu zile, kwa mfano shule zetu za msingi, ukweli Mheshimiwa Waziri, zimekuwa magofu, na hata kama ukitaka tunaweza tukakuambia ukaenda na diwani tukakuonyesha baadhi ya hizo shule hazifai kwa kweli, kwa utaratibu uliopo sasa hivi ambao wa kiteknolojia hazifai. Yale madarasa yamekwisha, yanavuja, masakafu kule chini hazifai. Sasa wale watoto hata ile elimu wanayopata kwa kweli ni basi tu. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hayo madarasa yanakuhusu, tunaomba na wewe ujaribu kuangalia ili zile shule ambazo zilikuwa za kikoloni zimejengwa wakati wa mkoloni ziweze kupata ukarabati, ili nao wale watoto wetu waweze kufurahia.
Jina ni Mwalimu Shabani Mushi. Mheshimiwa Mbunge, naomba unisaidie kitu kimoja. Tuna shule moja hapa kwetu inaitwa Kenya Lane. Ndio shule mama ya kwenye kata. Ukifika pale zile bati zinadondokea wale watoto. Yale manani yote yameshaanguka, masiling board yote yameanguka, wale watoto wanalia kila siku. Tumejaribu kufanya kila linalowezekana angalau kuwaokoa wale watoto. Sisi na wataalamu wote unaowaona Kenya tumetokea pale. Ningeomba kwa heshima yako kubwa tutafutane wote wataalamu tuliotokea pale, ukiwa wewe ni kiongozi wetu, angalau tuanziane na ile shule. Mengeni ilikuwa nyuma, sasa hivi Mengeni ukienda kwenye mashule yake, kata ya Mengeni kwa kweli hali ni nzuri. Hilo ni ombi langu kwa ile shule mama tu.
Kwenye halmashauri, lakini ile shule ya Shabani Kenelani Shabani amekomaa kwa sababu tulikuwa wote Same. Nimemwomba msaidizi wangu tuichukue tukaangalie kama kuna kitu kinachoitwa EP4R, kama tutapata chochote tuisukume kwenye hiyo shule, anaweza kajitahidi kadri niwezavyo, tuanzie huko. Ukweli kwamba serikali inapunguza sana shule mbovu, na nyinyi mnaona, lakini kasi yenyewe ndio hivyo. Kwa mara ya kwanza kuna shule ukienda shule ya msingi au sekondari ukiangalia unaona wow, unbelievable, lakini kazi haijaisha na kazi ya ukarabati inaendelea na itaendelea kwenda mbele. Hii shule ya Kenya Lane nataka kuitamka maalum, lakini kazi nyingine za ukarabati tutakuwa tunaendelea nazo. Kauli mbiu, siasa sio porojo, siasa ni maendeleo. Na tulisema tunaomba fursa. Tutakapokuja hapa hatuji tena kutoa ahadi, tunakuja kueleza tumefanya nini. Wakati tulivyopita watu wakasema nenda ukatoe shukrani, nikasema sawa, nitatoa shukrani, nitarudia ahadi zile zile. Unamtoa mtu nyumbani kwake, anaacha kazi, unamkalisha, unarudia yale yale ulioahidi wakati unaomba kura. Tulisema tufanye kazi, tuingie kazini. Leo mmesikiliza alichozungumza ndugu yangu Masawe kwa kata ya Kenya leo. Yale yaliyoshindikana miaka 10 tumeyamaliza miaka 5, haijaisha. Sisi wote ni makada wa chama. Mimi Albi ni makada, tumetumwa na chama. Mara nyingine navaa kawaida, lakini leo nimepiga hii hapa, Chama cha Mapinduzi. Tunatembea kifua mbele na tunakisaidia chama sana, na katibu yuko hapa, mwenezi yuko hapa. Mimi na ubunge wangu navuta resources kukijenga Chama cha Mapinduzi Rombo, na nitaendelea na nashukuru sana.
Kwa hiyo sasa hela kwenye serikali kuu ambayo tuliipata kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwenye kata hii ni shilingi milioni 420, halmashauri milioni 70, mfuko wa jimbo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri milioni 3, milioni 5 na laki 3, wadau wa kata walioko mjini milioni 254 na 700 walijitolea kwa kuwa na matumaini na sisi. Kwa hivyo jumla ya hela zote ambazo zimetumika kwa kipindi hiki kwenye miradi ya maendeleo ukijumlisha utapata milioni 819. Milioni 819 ndio zilitumika kwenye miradi ya maendeleo kwenye kata hii. Naamini pia Mheshimiwa Waziri sasa kwa sababu kile ni kituo cha afya kule chini kule ndio utalichukua vile vile. Sasa hivi tumeanza jengo la OPD tu kwanza kwa kuanzia wanafunzi waweze kujenga Waweze kuhudumiwa hapo kupata matibabu ya awali. Lakini jua kwamba kuna issue ya nyumba nyingine nyingi kwa kwenye kituo cha afya, kuna issue ya wodi za kina mama, mochwari na kadhalika. Ramani yote ya hicho kituo cha afya ninayo tayari na iko ofisini kwa mtendaji wa kata.
Mimi nilikuwa naomba nijue tatizo lililopo. Tuna wale watu ambao wanaokaa chini ya Rombo Lower Road. Wale kule ni ndugu zetu, ni watoto wetu, na ndiko ambapo tunalima mazao ya biashara. Tuseme kwa mfano mahindi, alizeti, ulezi, karanga na kadhalika. Lakini zile barabara hazipitiki kabisa. Sasa kama hazipitiki na sisi ndiko tunakopata mazao ambayo yanayoweza kutupa uchumi, tunalima kwa ajili ya biashara, tutafanya nini? Kwa sababu kule hata pikipiki haipiti, na tunaambiwa kwamba halmashauri, utaratibu uliopo wa halmashauri au TARURA wanatengeneza barabara kama hizi, wakishafika Rombo Lower Road ni basi. Sasa wale watu kule chini sio binadamu, sio Watanzania, sio Warombo, tuwaweke wapi? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri ujaribu kuliangalia hilo na ujaribu kulizungumzia ili wale watu wa kule chini waweze kupata huduma. Kama wanatengeneza barabara, TARURA nayo ihakikishe kwamba inatengeneza barabara kwa wale watu wa kule chini, kwa sababu nao wanahitaji. Matatizo yanatokea na magonjwa na nini, sasa wataishije, Mheshimiwa Waziri?
Swali la pili ni watu wa Lower Road wanasema kwamba barabara zetu nyingi tunajenga tunaishia juu ya Lower Road, lakini wahakikishie kwamba kwenye bajeti ya 25 26 sasa hivi sasa tunakuja Lower Road, na tukianza barabara ni mpaka tuimalize. Hata kama fedha hazitoshi mwaka unaofuata tutamalizia mpaka tufike mwisho. Kwa hiyo hatujawatenga, na zote ambazo zinafanyika sasa hivi tunafanya hivi, hata za kata za jirani tunaenda mpaka mashambani.